Lilonitoa mimi ni lile lilowatoa wewe. Ya Rasulullah, wale wakapandisha nguo. Angalia sisi tumefunga majiwe, kila mmoja amefunga jiwe kwenye tumbo, angalau lile tumbo lihisi, manake limeingia tumbo ndera, limeingia ndani, angalau lihisi kwamba kuna kitu. Mtume akapandisha, ana majiwe mawili ameyafunga. Kaambia mimi na mimi lilonitoa kama nyinyi, lakini sijui na mimi niekele wapi. Mimi nilikuwa ni kwa mmoja wenu katika nyinyi wawili. Kuna bwana mmoja akapita akamwambia, Rasulullah wa Abubakar wa Umar, twendeni nyumbani, yeye ni mgeni wangu. Ha, twendeni. Wakatoka mpaka nyumbani. Mmoja amwambia mke wake, mke wangu, kuna kile kibuzi kile wakiua, nataka nikitinda, nimepata wageni. Mtume, hatuna chochote kibuzi. Kisha akamwambia, kuna na ile sawiki, kuna na unga kidogo ule wa mtama, koroga umpike mkate mara moja. Miskini wakati kama hunu leo tumepata mgeni kama huyu, Mtume na masahaba na Abubakar na Umar, wewe utapata nani leo katika ardhi ambaye ana mgeni mtukufu kama sisi? Kwa hiyo wanawake siku zote uchelewa chelewa, wanawake jambo la wageni wageni huwa wazito wazito. Wewe ukipata mke apenda wageni, inua mikono nena alhamdulillah. Mwanamke mambo ya kumpikia asokuwa mumewe, huwa uzito sana. Yeo bwana, hapa ulimwengu mzima hakuna mtu ana mgeni mtukufu nyumbani kwake kama sisi. Bwana akatinda, akachukua kibuzi akakitinda, kikaambikwa pale mara moja. Alipomwetea chakula Mtume swalla sallam akatukua chakula kidogo akatia, akamwambia haya, hichi mpeke naye Fatima, naye siku mbili hayaonda chakula. Lia watu hao siku mbili. Akisha akawaambia jamaa, haya kulani. Haya jamaa kaona raha. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturuzuku, tumetoka alikuwa kwa hatuisi mashauri si haba, tumemwona na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukapata shauri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia maisha ya umaskini zaidi kuliko maisha mengine yoyote, na ndio tukaelezea siku ile kwenye kisa cha Sera kwamba ule Hatim alipokuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi nimeingia nyumba nyingi za wafalume, huyo hana sifa za ufalume kabisa. Lilomfanya ni vipi? Ule mtu aketio yeye akatukua kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfalume, rais atakavyokuwa, wewe ndo na cheo chako kitakavyokuwa, kiti chake yeye hakupishi wewe kabisa. Lakini Mtume swalla sallam akatukua kile kiti chake akampa, sababu si ufalume hunu, hunu ni utumishi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema mimi nimekwenda katika umuluki wengi, siyaona masala kama haya. Yaani mtu akukirimu kwa kile kitu ambacho kwamba ni hasa kwake yeye, mto ndio alaliao yeye, mto ndio akaliao yeye, sehemu ndio akalio yeye, akwambia wewe kaa hapa kwa sababu wewe ni mgeni, na sisi kwetu sisi mgeni hutukuzwa. Rais akutukuza atakavyokutukuza, lakini hakupishi pale kwake. Utaketi kuna kiti yeye ataketi huku, wewe utaketi kule, madamu kwake lazima ajizatiti. Sababu haya masala ya kidunia, yale masala ya kiakhira. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifiwa kwa sifa hii, abduhu, kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi alikuwa akituambia qulu abdullahi wa rasuluhu, semeni abdullahi wa rasuluhu. Na ndio sifa tukufu sana. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, subhanalladhi asra bi'abdihi, amemtaya kwa sifa ya ubudia, na yeye ndiyo peke yake alojihakikisha kwa ubudia ambao hakutopatikana mwingine atasimama bihaqi al-ubudia, haki ya kuwa ni mja kutekeleza haki ya Mola wake kama alivyoitekeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa habibuhu, na ndio kipendi. Mwenyezi Mungu hayapenda wala hatopenda kama namna alivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa khaliluhu, na ni bui. Bui ni rafiki. Rafiki yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni habib na ni khalil. Na hii katika hadithi Alipokuwa Sayyidatuna Aisha amefanya wivu kusikia kwamba Mwenyezi Mungu ittakhadha Musa kalima, Nabii Allah Musa amemjalia kwamba ni kalimullah, watakhadha Ibrahima khalila, amemtukua Ibrahimu ni khalili, na wewe Muhammad akamwambia ittakhadhani habiban wa khalila, mimi amenifanya ni habibuhu na ni khaliluhu. Kuna zaidi ya hapo? Kwa hiyo usifanye wivu wewe. Angalia, angalia mahaba. Mahaba pia hufanya wivu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupewa jina kama aliopewa mitume mingine, lakini hapo hapo siku nyingine Sayyidatuna Aisha zikimpanda hakuna tena ya Khalil na Habib. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mimi hukuyua wewe yeo siko yu, akamwambia huniwe hii, akanena zikikupanda ukiomba Mungu huneni tena Allahumma rabba Muhammad, unena Allahumma rabba Isa, yani kama mimi si Mungu tena wangu, rabba Isa wa rabba Musa. Siku zote wewe zikiwa ziko sawa sawa unena Allahumma rabba Muhammad, lakini zikikupanda mikikuudhi tu Allahumma rabba Isa, mekwa tena si wangu tena mimi, lakini mimi nakuyulia. Ona huku yeye ufanya wivu kwamba kwa nini mume wake hawa mitume wengine ameitwa Khalil, huyu ameitwa Kalim, yeye ameitwa nani? Akaambiwa basi mimi nimeitwa ittakhadhani habiban wa khalila. Lakini hapo hapo zikimpanda hiyo alhabib na alkhalil zote huzisahau. Na hii ni tabia, hii ni tabia. Safari moja Sayyidatuna Aisha walikosana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo ya kinyumbani ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, mwite yoyote mwanao tusuluhishe, yoyote uko tayari? Akamwambia niko tayari. Sayyidatuna Aisha akataka kumwita Sayyidina Abubakar babake, yani kwa hiyo baba bila shaka atapendelea upande gani wa mwane. Akamwambia nimwite Abubakar, nimwite babangu? Akamwambia mwite, si ni haki? Atanena ile haki, mkosa mnani, mimi au ni wewe? Mtume swalla sallam akatuma mtu aende akaitwa Sayyidina Abubakar. Alipokuja Sayyidina Abubakar, Mtume swalla sallam akamwambia, sisi tumekuita hapa, kumetokea tofauti baina mimi na huyo. Sasa Sayyidina Aisha amwambia, taka utuhukumu baina mimi na Mtume. Sayyidina Abubakar alimsukuma kibao, wewe una adabu? Kuna mtu hukumiwa baina yeye na Mtume? Mtume swalla sallam akamwambia, la, sikukuitia hilo, sikukuitia umpige, msikilize. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, msikilize. Ya Rasulullah, huyu hana adabu. Wewe umeitwa, yeye amekutagua wewe ni hakam, kuwa hakam, msikilize kisha utanena mwenye ala Rasulullah, haiwezekani wewe kuwa wewe unakosa. Na hapa ndipo watu tofautiana katika mapenzi. Ndio ukasikia mtu zingine akisikia ameelezewa Mtume, ni mmezidi sana. Hakuzidi sana, wewe huyafikia alipofikia yeye. Angalia Sayyidina Abubakar hataki ile lugha ya kuambiwa kwa ati Mtume aweza kuwa amemfanyia kosa na haya mambo ya kibinafsi ya nyumbani, lakini yale mahaba ya yule Mtume sallallahu alaihi wasallam hayampekei kuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kufanya makosa. Usimlaumu mtu, wewe huyafikia alipofikia yeye katika kupenda. Wewe wakubaliana kwamba kuna watu huambiwa, bwana ule mke wako siku hizi twamuona una tabia tabia ya kwenda nde, ukawa wewe mwamsingizia tu mtaka tukukosa nini, hufa na mke wako. Na ni mke wako tu, kiumbe wa kawaida. Lakini wewe ukiambiwa, ukielezewa ya Mtume swalla sallam, wataka ithibati, wataka ushahidi, wataka hili na hili, bado fatish qalbak, utafiti moyo wako, mahaba bado hayafikia atakapo, mahaba bado. Sayyidina Umar alinena wazi, alinena ukweli, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe, lakini nafsi yangu naipenda zaidi kushinda wewe. Basi hakuna unafiki. Kuna watu wana tabia kunafikiana. Hakuna kunafikiana kwa upe, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe kushinda kitu chochote ila nafsi yangu. Mambo ikiwa ni wewe na nafsi yangu, mwanzo nafsi yangu. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, bado. Sayyidina Umar akafikiria, kisha akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda hata kushinda nafsi yangu. Akamwambia, alana ya Umar, sasa imani yako, manake lazima mimi niwe ndo first priority, kusiwe hakuna chochote kabla yangu mimi.
Utangulize chochote, usitangulize chochote yule mapenzi yangu mimi. Hii ndiyo hali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akitanazal na mambo machache, jambo dogo. Safari moja kuna bwana mmoja alikuwa miskini, amenunua shamba. Yale makulima ya kwanza akapenda mwenyewe mwanzo atabaruku nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, shamba langu limemea matunda na karibu yale matunda yatakuwa yenye kuiva, kwa hiyo nataka mtu wa kwanza kwenye kutabaruku na yale matunda iwe ni wewe ya Rasulullah. Akamwambia sawa sawa, ikiwa tayari utaniita nitakuja. Yalipokuwa tayari akamwita nyumbani, akametea matunda haya, kata, kampa Mtume swalla sallam. Akipiga meno akila, ule bwana hufurahi, huona matunda yangu yaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeo watu utamwalika kiongozi huyu, kiongozi huyu, kiongozi pengine hamuisi hata kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe la humuita mtu kwako nyumbani, mtu hata hamwabudu Mwenyezi Mungu, ona tena na fahari ukatiana kwenye Facebook, fulani yeye ameingia kwangu. Mtume akwambia la yakul ta'amaka illa taqi, asile chakula chako ila mcha Mungu, wala yashabaka illa mumin, asiwe rafiki yako ila mwenye imani. Wewe alika watu hawajui kumwabudu Mwenyezi Mungu, hawajui kumsujudia Mola wao. Bwana kaona mimi mavuno ya kwanza mwanzo nimpelekee Mtume swalla sallam, ampa kamkatia Mtume swalla sallam akala, yeye furaha. Mtume amuona yeye furahi na yeye tabasamu, basi yeye naye yozidi furaha kumuona Mtume yuala lile, ona Mtume ameyafurahia matunda yangu. Bwana akamkatia tena la pili, Mtume swalla sallam akala. Bwana akamkatia tena la tatu, Mtume swalla sallam kila ule bwana utabasamu. Akimkatia la nne, Mtume akatukua akampa yeye, hela nawe kula. Ule bwana akilionda kali kweli kweli, kali kali, haliliki. Ya Rasulullah, umeweza iye kuyala wewe? Akamwambia, nilipokuona wewe tabasamu niliogopa kufinya uso nsikuvunde moyo wako. Sallu ala nabi. Ameridhia kula kitu chachu, kitu kikali, lakini kwa kutaka kutomvunda moyo huyu, alipomwona moyo umeingia bashasha.